Florence Sakaya, ni mhitimu wa Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam DIT na ni mwanzilishi mwenza ama co-founder wa kampuni inaitwa Swahili Makers, ambapo tunajishughulisha na utengenezaji wa 3D printers, ambazo hizi ni mashine zinazotumia teknolojia ya kisasa kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia plastiki. Na katika kampuni yetu tunatoa training kuhusu teknolojia hii hapa na jinsi gani watu wanaweza wakatumia teknolojia kusuluhisha matatizo yao ya jamii. Na 3D printer ni mashine ambayo inaweza ikajenga vitu mbalimbali na inaweza kutumika katika sekta yoyote ikiwemo elimu, afya, hata na kwenye upande wa ubunifu. Na mashine hizi zinaweza zikatumika kutengeneza vitu mbalimbali ikiwemo sisi katika kampuni yetu pia tunatengeneza nyenzo za kujifunzia kwa wanafunzi, ambapo tunatengeneza herufi ambazo zinaweza kutumika kwenye mafunzo ya sayansi, hisabati. Tunatengeneza numbers ambazo hizi zinaweza zikawapa wanafunzi kuleta mawazo yao au kujifunza kwa kuwa na vitu ambavyo vinashikika ili kusaidia yale mafunzo yao kwa vitendo. Na kampuni yetu inaungana na sera ya elimu ambayo itazinduliwa tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ya wanafunzi au ule uwasilishaji wa elimu kwa walimu kwa vitendo. Na tunatengeneza vitu mbalimbali, mfano kwenye sayansi tunatengeneza modo ambazo zitawasaidia walimu kuwasilisha yale mafunzo yao kwa walimu, kwa wanafunzi wao kwa vitendo. Na hii inasaidia kuleta ule uelewa mzuri kwa wanafunzi na pia kurahisisha lile tendo la kufundisha kwa walimu. Kwa hiyo hii teknolojia ni mpya Tanzania na tuko tayari kuingia katika Wizara ya Elimu kuleta impact kwenye jamii na kusaidia watu binafsi au wavumbuzi ili waweze kuleta mawazo yao katika vitu ambavyo vinashikika. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatengenezwa na 3D printer ni maumbo mbalimbali, ikiwemo hii ni fuvu ambayo inaweza kumsaidia mwalimu kuwaonesha wanafunzi jinsi fuvu la binadamu lilivyo, cross section ya kichwa kule juu kabisa na jinsi taya zinavyokaa. Ukiachana na hiyo, kuna hii modo ni ya moyo ambapo mwalimu anaweza akawaonesha wanafunzi ndani ya moyo panapokuwa, lakini pia ile mishipa ya moyo mikuu na kuwaelezea kwa vitendo kabisa ili kuongeza ile kumbukumbu ya wanafunzi kwenye vitu kama hivi vya kibiolojia. Si hicho tu, pia kuna urinary system. Huu ni mfumo wa mkojo ambapo wanafunzi wanaweza pia kujifunza kuona ile mishipa ya mkojo inapokaa vipi, kidney na urinary bladder zinapokuwa. Kwa hiyo yote hii ni katika kuleta masomo ya sayansi au biolojia kwenye vitendo. Na kama nilivyosema pia kuna 3D printer inaweza ikatengeneza namba au maumbo ya hesabu ambapo inawezesha wanafunzi kujifunza kuhesabu, lakini pia hatujawaacha wale wenye mahitaji maalum. Kuna hizi braille ambapo wao wanaweza wakagusa na kufahamu hii ni namba 8 na pia kuongeza ile mawazo yao au ile fikra yao katika kushika umbo la 8 linaonekanaje. Pia kuna maumbo ya hisabati kama hii ni silinda ambapo mwanafunzi anaiona silinda, lakini hapa tumeiandika kwa kutumia zile braille kwa wale wenye mahitaji maalum au wasioweza kuona, wanaweza wakashika na kusoma kwamba hili ni umbo la silinda. Teknolojia hii hapa hivi tunaizalisha hapa hapa nchini na tulianza DIT na tunashukuru DIT walitulea kuanzia tulipokuwa tuna mawazo haya mpaka tumeweza kuzalisha bidhaa hii ambayo inaweza ikaenda sokoni kabisa. Na soko letu kama nilivyosema awali ni Wizara ya Elimu, ambapo walimu au kila shule inahitaji hii mashine ambapo itawasaidia walimu kutengeneza vitu mbalimbali ili kurahisisha yale mawasilisho yao ya elimu kwa wanafunzi. Lakini pia wanafunzi wanaweza kutumia hii mashine kufanya uvumbuzi mbalimbali, yani kuleta yale mawazo yao katika vitu ambavyo vinashikika, kwa sababu wagunduzi ni wengi, lakini namna ya kuwasilisha yale mawazo yao inaweza ikawa changamoto kwa kukosa nyenzo na zile standard au mashine ambazo zinaweza zikatengeneza vitu mbalimbali kwenye ile standard ya viwanda. Kwa hiyo hichi ni kiwanda ambacho kinatembea kwamba popote mwanafunzi, mwalimu au mtu yoyote anaweza akatumia teknolojia hii hapa hapa nchini iliyozalishwa hapa hapa nchini ili kuweza kufanyaje, kuwasilisha mawazo yake Au kusuluhisha changamoto yoyote katika jamii yetu. Teknolojia yetu inaweza ikatengeneza vitu vya plastiki kwa sasa penye ukubwa wa sentimita 20, sentimita 20 kwa sentimita 27. Lakini hii teknolojia ni teknolojia ambayo inaweza ikapanuliwa, yani kwamba kwa sababu teknolojia tunayo tayari katika scale yoyote, yani namaanisha katika ule upana au ukubwa wowote wa kitu chochote ambacho tunaweza tukatumia teknolojia hii, basi hii teknolojia inaweza ikazalishwa hapa hapa Dar es Salaam. Hii teknolojia kama nilivyosema tunaizalisha hapa hapa nchini, na lengo la kuzalisha hii teknolojia ni kuleta ule upatikanaji wa hii teknolojia hapa Tanzania. Kwa sababu hiyo tukaamua tutumie material yote ambayo yanapatikana hapa hapa nchini, na kama hizi material ambazo zinatumika au hizi plastiki zenyewe, sisi tunakusanya zile plastic waste ama haya makopo ya plastiki tunayaleta, tunayachakata pale katika kiwanda cha DIT, na tunageuza zile plastiki kuwa material ambazo zinaweza zikatumika baadaye kufanya nini? Kufanya hii process ya 3D printing, ambapo inasaidia kuondoa kusafisha mazingira, lakini pia kusaidia ile tendo la 3D printing kwa kudeliver ile teknolojia yetu kwa watu mbalimbali kutumia kufanya shughuli zote za kufanya modeling na kutumia hii teknolojia kusuluhisha matatizo ya jamii yetu.